Naam, moja kati ya vitu ambavyo vimehappen bwana huku mtandaoni ni kuhusiana na situation ambayo imemkuta Harmonize. Harmonize bwana amepata majanga kidogo kwa namna moja au nyingine. Nadhani hii ni kipindi ambapo ana perform katika swala la sound check kabla ya siku ya show. Hii ilitokea juzi, yani baada ya Simba kumaliza siku ya Simba Day, ilikuwa walitakiwa pia mashabiki au watu ambao wana perform kwa ajili ya siku ya Yanga Day au siku ya wananchi na wenyewe pia wapate fursa ya kwenda kufanya sound check. Kwa hiyo Harmonize alienda pale kufanya sound check na kuna incident kidogo ikatokea, Harmonize akaumia mguu. Kwa hiyo tokea hilo swala litokee bwana, ni kwamba kuna video nyingi sana zimeonekana kuelekea katika siku ya kuperform kwa Harmonize katika siku ya Yanga pale siku ya wananchi, ambapo Harmonize alikuwa anaumwa mguu, alikuwa ameumia, na POSHY Queen ndiye mtu ambaye alikuwa anaonekana akiwa anafanya massage, anamkanda mguu na nini kwa ajili ya kumsaidia Harmonize awe katika hali nzuri kwa ajili ya kwenda kuperform siku hiyo ya wananchi. Of course. So POSHY bwana amesifiwa sana na watu wengi huko mitandaoni baada ya kuonekana akiwa anafanya michakato ya kuhakikisha kwamba Harmonize anakuwa salama, anakuwa katika hali nzuri ya kiafya physically, na kwenda kuperform. Kwa hiyo hapa kuna video ambazo zimesambaa zikiwa zinamuonyesha POSHY Queen akiwa anamkanda mguu Harmonize. Bwana.
Hapo yeah. Hapo. Hapo yeah. Right there. Bombo clock. Hurt. That shit hurt. Yeah, that shit hurt.
I know, but there's no way out.
Goku.
But
Yeah, so ni kwamba Harmonize bwana alikuwa analalamika hapo wakati anakandwa mguu na POSHY Queen, na alikuwa anamkumbushia kwamba hapo mimi pananiuma na nini, unajua mahaba ya hapa na pale, lakini at the end of the day ni kwamba jambo la POSHY kuonekana akiwa anamkanda mguu Harmonize ni kitu ambacho kimeonyesha Watanzania na mashabiki wa Konde Boy wamuone POSHY kweli ni wife material kwa jinsi ambavyo anavyo take care kuhusiana na afya ya Harmonize. Umeona bwana. Kwa hapo kuna page tofauti tofauti zimekuja kuripoti kuhusiana na swala hilo. Kuna mtu anasema kwamba bwana kumbe aliumia. Kwa mtu ameandika hivyo. Kuna mtu mwingine hapa amekuja amesema kwamba bwana ndo uache kudondoka kwenye stage. Kuna ile style ya Harmonize akiwaga na perform anadondokaga kwenye stage. Kwa hiyo hapa kuna mtu amekuja amecomment kwamba aache style yake ile ya kudondoka kwenye stage, mwisho wa siku anaumia kama hivi. Lakini pia vile vile kuna mtu amesema kwamba ndio maana Konde hataki kabisa kusikiaga story yoyote ile kuhusiana na Kajala kutokana na the way ambavyo POSHY anavyomjali na anasahau yote yaliyopita. Lakini of course ukisema ule ukweli ni kwamba POSHY anaonekana ni mwanamke ambaye kweli anamjali sana Konde, kwa sababu sio tu kuhusiana na hiyo issue ya Harmonize kukandwa mguu, lakini hata makeup ya Harmonize POSHY ndiye anayesimamia huo mchongo. Kwa hiyo kuna video nyingine kibao zimemuonyesha Harmonize akiwa anafanyiwa makeup na POSHY Queen. Umeona? Kwa mfano hapa kuna page wamepost hiyo video afu akaandika hapa chini kwamba Konde bwana yuko busy na mpenzi wake. Umeona? Okay, lakini pia POSHY ameonekana yuko very close na Harmonize, yani kila sehemu, hata kwenye performance alikuwa yuko backstage anamsubiri, amemfanyia makeup, kamkanda mguu. Lakini pia kuna video nyingine ambazo zimeonekana zikiwa zinamuonyesha POSHY Queen akiwa yuko na Hamisa Mobetto pia wakiwa backstage, wakiwa na have fun. Umeona? Kwa hivyo pia ni vitu ambavyo vimetrend baada ya kuonekana pia video ya POSHY akiwa yuko na Hamisa Mobetto.
Uogopi. Kwa nini tusishinde? Uogopi. Kwa nini tusishinde? Kwa nini tusishinde?
Yeah, so hiyo ni voice ambayo inasikika katika video ya POSHY Queen akiwa yuko na Hamisa Mobetto. Unaelewa kabisa kwamba hawa wote wana maboyfriend zao ambao wanahusiana na timu ya Yanga. Kwa hiyo wote walikuwa wako backstage kwa sababu Hamisa Mobetto ana date na striker wa Yanga ambaye anaitwa Aziz Ki, lakini pia POSHY yeye ana date na mmoja kati ya mashabiki wakubwa tu wa Yanga na mtu ambaye alikuwa ana perform siku ile ya wananchi ambaye ni Harmonize Konde Boy. Umeona bwana, so hivyo ndivyo mambo yalivyo. Lakini habari zaidi tumezipata baada ya Harmonize kumaliza kuperform wakiwa wako backstage pamoja na Rayvanny, ndipo hapo ambapo Harmonize akagusia swala la yeye kuumia mguu. Umeona? Kwa hiyo kuna baada ya mastaa wa Bongo Flava, kuna habari hapa imesambaa mitandaoni ikiwa inaelezea kuhusiana na performance, pia vile vile kuhusiana na vitu vingine personal ambavyo vilitokea baada na kabla ya Harmonize kuperform. Kwa mfano hapa kuna page ameandika kwamba baada ya mastaa wa Bongo Flava Harmonize na Rayvanny kufanya show yao kwenye stage ya siku ya wananchi Jijini Dar es Salaam katika uwanja wa Benjamin William Mkapa wameketi na waandishi wa habari na kufunguka mawili matatu kuhusiana na huduma walioitoa kwa wananchi siku hiyo. Harmonize ambaye aliwaimbisha wananchi mbele ya show, katika show hiyo alikuwa akitazamwa na mamilioni na mbele ya makamu wa rais Dr. Philip Mpango aliyekuwepo uwanjani. Amesema yafuatayo: hatukupata muda mwingi sana wa maandalizi kwa sababu hizi eventi ni za timu mbili kubwa na zimefanyika kwa kufuatana. So far watu wamefurahi. Harmonize sio shabiki tu wa timu ya Yanga, pia vile vile ni mwanachama. Pia vile vile tuna timu nzuri. Kuhusu Rayvanny nilimuuliza kwamba atakuwepo, akasema yes, na tuna ngoma kubwa ya pamoja. Kwa hiyo Rayvanny naye pia akapandishwa stejini. Kwa upande wa Rayvanny na yeye pia ameelezea kuhusiana na kuingia na guta lililobeba madumu ya maji, akasema kwamba mtu anaweza kuona kwamba tunapanda ndege na kadhalika, lakini sisi tunajua kwamba kuna watu wako chini wanateseka na wanatupa sapoti, na aliamua kufanya hivyo, kuingia uwanjani kama vile muuza maji. Ningeweza kuja hata na chopa. Hamo amewahi kudondoka na kamba hapa lakini hapo jukwani, lakini tuliamua kufanya hivyo. Mimi kuja kwenye show unatakiwa kulipwa hela nyingi, lakini kwa kuwa Hamo ni familia nikaja. Amezungumza hivyo Rayvanny baada ya kupata fursa ya kwenda kuperform pamoja na Harmonize. Umeona bwana. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Kwa hiyo all in all ni kwamba kama ulikuwa ufahamu ni kwamba Harmonize bwana aliperform, lakini alikuwa pia ana majeraha. Umeona? Lakini ilibidi aperform hivyo hivyo kwa sababu ndo kazi yake, na siku ile ilikuwa ni siku ya muhimu pia kwake Harmonize, kwa sababu ukizingatia ni kwamba Harmonize bwana ni moja kati ya mashabiki wakubwa sana wa klabu hiyo ya Dar es Salaam Young Africans. Kwa hiyo kuna watu wakawa wanajiuliza kwamba je, sababu ya Harmonize kuumia mguu ni kwamba alidondoka wakati anafanya sound check au vipi, au ni lile likiatu ambalo analivaa lile la Balenciaga ndio linakuwa na uzito au linampa shida kwenye kutembea, mwisho wa siku anapata maumivu ya enka au la. Kuna watu hapa wamekuja hapa, kuna mtu hapa anasema kwamba bwana, ila huyu jamaa anapenda sana sifa, kijana wa hovyo kabisa. Kwa mtu mwingine amekuja hapa amecomment amesema kwamba nilitaka nikatae tena. Kuna mtu amekuja hapa amecomment amesema kwamba yani wewe uhakikishe kwamba huyu binti unamuoa. Okay, kuna watu hapa wamekuja kucomment kwamba Harmonize amuoe Poshy Queen kwa sababu Poshy Queen anaonekana anamjali sana. So ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, unazungumziaje situation ambazo zinaendelea huko mitandaoni, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.